Yes, mtazamaji wa DOLLARS TV sambamba na Sanga TV, tuko na dada yetu hapa Mina. Tutakwenda kupiga naye story kadha wa kadha zihusianazo na Simba Sports Club. Dada Mina, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umependeza mashallah.
Asante. Kawaida yetu.
Ni mrembo mashallah.
Asante.
Hivi mashabiki wa Simba Sports Club ni warembo namna hii ama ni wewe tu?
Tuko warembo wengi tu. Ndio.
Basi nitavutikwa kuja huko kwenye klabu yenu.
Karibu, nakaribishwa.
Sasa tuzungumzie bana mchezo ambao tunakwenda kushuhudia tarehe 20 ambapo Simba Sports Club atakwenda kucheza na Al Ahly ya Misri. Wewe kama dada Mina umejipangaje na mchezo huu?
Sisi yani kwanza tunamtanguliza Mungu atufikishe hiyo siku salama. Na yani tuna imani ushindi utakuwa kwetu.
Mtashinda kweli?
Pointi 3 muhimu.
Mtashinda kweli?
Ndio.
Waarabu.
Ndio, kila hatua dua, tukimtanguliza Mungu hakuna kitakachoshindikana.
Wewe umeshaiombea timu yako kushinda?
Ndio, kila siku nasali, naomba, naiombea ushindi. Ndio.
Mchezaji gani unatamani siku hiyo afanye mambo yake?
Chama.
Chama.
Ndio.
Chama baba.
Ndio.
Mwamba wa Lusaka.
Ndio.
Lakini Mwamba wa Lusaka ni kama siku hizi hafanyi yale vitu ambavyo tulimzoea.
Hapana, anafanya. Ndio.
Ataweza kweli?
Anaweza bado.
Vipi kuhusu Luis Miquissone?
Kwa Luis Miquissone na yeye ameanza sasa hivi kujiweka sawa. Na yeye tuna imani naye. Kwa hiyo kwenye mechi ya tarehe 20 na Al Ahly hakuna kitu kitakachoshindikana. Yaani ushindi lazima. Ndio.
Kwa hiyo lazima umenunua tiketi kwanza?
Tiketi mi mapema sana, naanzaje sasa kuacha mpaka sasa hivi?
Kweli?
Ndio.
Kwa nini na mimi usininunulie tiketi hapa kama zawadi? Tukashuhudie mechi pamoja.
Hilo tutaliongelea baadaye.
Kweli? Matumaini yangu ni kwamba tiketi nimeshapata bosi.
Sijali kuhusu hilo.
Okay, sawa. Uwanja wa Benjamin Mkapa unajaza takribani watu 60,000. Na tiketi tayari zimeshaanza, kuna baadhi zimeisha, kuna zingine tayari mpaka sasa ni 40%, zingine 35% na vitu kama hivyo. Unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea kwenye mechi hii hususan kwenye swala la tiketi?
Mimi nawaambia wakate tiketi mapema ili usumbufu hapa na pale yani usikuwepo. Si unajua wana Simba da washabiki ni wengi sana. Hawahi kukata tiketi yake mapema na kuingia uwanjani mapema ili usumbufu hapa na pale. Ndio.
Kwa hiyo watu wa Dar huwa wanamaliza tiketi kuliko wa mikoani.
Wa mikoani tushawatumia. Mikoani yani wameshanunua huko, wakija wanakuja na tiketi zao wana mbambamba wale. Ndio.
Hivi huwa wanasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Hii ni kauli ni ya kweli ama ni mimi tu huwa naona kama ina utata utata?
Hiyo imepita, hiyo kauli ni ya kweli. Yani kuifufua hiyo kauli tutawaonyesha tarehe 20. Ndio kwa Mkapa hatatoka mtu.
Kwa hiyo kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports Club hususan kuelekea kwenye mechi hii?
Mashabiki wa Simba nawaombea tusali, tuombe Mungu timu yetu iende ikafanye ushindi, tuache maneno, si tusikie hichi tusikie hichi, tunachotakiwa tushirikiane. Ndio.
Upande wa pili huku mnaoitaga utopolo ni kama hawajawekwa kwenye ligi hii. Una pengine labda una chochote cha kuwaambia?
Chochote cha kuambia, wenyewe ishajua ukubwa wetu na wao ni tofauti. Sisi ni wakubwa.
Lakini wao wanasema wao ni wakubwa kuliko nyinyi.
Na mbona hawapo sasa? Wangekuwa wakubwa kuliko sisi tungewaona hii ligi, hawapo.
Wanasema hii michuano ni ya kimichongo michongo, mmewekwa kimichongo chongo.
Wao wenyewe yani twende mbele turudi nyuma, ukweli wanauona, sema ndio hivyo, figisu figisu nyingi leo wanajua kwamba Simba haina mpinzani.
Kwa hiyo unataka uniambie
sisi tupo huko yani kihaki kabisa.
Kwa hiyo unataka uniambie mmewapita pakubwa sana.
Ndio, hilo analijua.
Kwa hiyo ukichukua Simba na Yanga, Yanga ni wadogo afu Simba ni wakubwa.
Tena mnyama.
Kweli?
Ushasikia Simba mnyama. Ndio.
Lakini mwezi wa 11 mna mechi nyinyi. Mtakutana Wakiwapiga
hilo, tunakutana ndio. Wana kumbukumbu zetu za Tanga. Ndio.
Tanga mliwapiga, mlichukua ngao.
Ndio, tulichukua ngao ya jamii, kwa hiyo tutarudia tena.
Kwa Mkapa siku ile mliwafunga 2, Kibu Denis alifunga goli la pili.
Ndio. Kwa hiyo kumbukumbu zetu waendelee kuzifufua kama wamezifunika, memory ianze kusoma.
Lakini wanataka kulipa kisasi.
Hawezi.
Kweli?
Kwa Simba hii ya safari bado sana.
Wakiwafunga.
Hawezi kutufunga na wanaanzaje?
Kweli?
Wale ni vibonde wetu, kwetu hawana lolote.
Kwa hiyo siku zote.
Ndio.
Una nini labda cha kuambia wadau wa soka?
Kuelekea kwenye mechi hii?
Wadau wa soka naambia tu tupendane, tusichukiane. Hii ni mpira, kuna mambo mengine baada ya mpira. Ndio.
Hebu tuambie, tujitambulishe afu na utuambie kwenye mitandao yako ya kijamii unapatikana kama nani?
Mimi naitwa Amina ila almaarufu ni Emi Hansi. Instagram napatikana kwa jina hilo na Facebook pia napatikana kwa hilo hilo Emi Hansi. Ndio.
Nakushukuru sana dada yetu.
Aya, asante na.